Kristo alikufa kwa sababu ya ondoleo la dhambi za nani? Za wanadamu, sio uchumi bro. Maisha ni kanuni, asiyefanya kazi asile.
Kwa nini sasa wachungaji watufundishe uchumi badala ya uchumi tufundishwe na wachumi au watu wanaosomea biashara? Wao wachungaji kwa nini wasijikite kwenye kutufundisha neno la Roho ambalo halihusiani na fedha? Fedha hizo zitaletwa kwa sababu zimetoka katika kazi zingine ambazo hatujapata neno kutoka kwa mchungaji.
Biblia imekamilika kwenye kila kitu. Biblia imekamilika kwenye kila kitu. Kwa hiyo Mungu ameweka mwongozo wote ndani ya Biblia. Ukitaka kwenda mbinguni ufanyeje? Ukitaka kuishi vizuri duniani ufanyeje? Ukitaka kuwa kiongozi ufanyeje? Ukitaka kuwa mtakatifu nini ufanye uwe mtakatifu? Ukitaka kufanikiwa nini? Labda swali lako lingebezi hivi. Kwa nini mafundisho mengi yameelekezwa kwenye fedha badala ya watu kufundishwa mambo ya kimungu na namna gani wanapaswa kuishi katika utauwa na kumpendeza Mungu?
Yes. Ndio hilo swali afadhali tumenisaidia.
Nimekusaidia hapo, si ndio? Sasa asilimia nilikueleza mwanzo kwamba tuko nyakati tata, tuko nyakati za mwisho. Mtu akishaona mambo yamekuwa magumu, anapiga hesabu zake, anaona hapa nifanyeje hapa? Yaani mtu akinena kwa lugha tu tayari ni mchungaji. Mtu analala asubuhi anaota ndoto anakuambia tayari mimi Mungu ameniambia mimi ni nabii. Unaelewa vizuri? Mtu anakaa tu anafikiria, amekaa tu kanisani muda mrefu au amekaa karibu na mchungaji kwa muda mrefu miaka miwili mitatu, anaona mchungaji mambo anayoyafanya tayari anasema na mimi naweza, anaanzisha kanisa. Ndio maana mimi nilipoamua kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, sikuanza huduma, nilianza kusoma. Mimi na degree 10 bro. Sijawahi kusema tu kwa sababu wanasema Wafaransa prestigious. Sipendi mambo ya kisifa sifa. Nimesoma chuo hiki, soma Rema, natoka sijui Canada, chuo cha nasoma Wibi Impact, natoka naenda Kenya, naenda Zambia, naenda yani nimesoma vyuo visivyopungua 13. Nini nilichokuwa natafuta sio vyeti. Nilikuwa natafuta uelewa, nilikuwa natafuta knowledge. Mimi nimetoka kwenye Uislamu, sijui mambo ya Kikristo. Kwa pamoja na kwamba Kristo amenitokea na kunipa neema kwamba nenda kahubiri Injili, watu watafanikiwa, watu wataponywa, bado sikuanza. Yesu mwenyewe alikaa chini ya chuo cha Nabii Isaya. Nini ambacho Yesu hajui? Lakini bado akakaa chini ya chuo cha Nabii Isaya. Kwa hiyo watu wamegeuza dili, hawataki kujua, ndio maana kila mmoja anaropoka. Wewe fanya hiki, fanya hiki. Wengine wanaogeshwa kwenye mabeseni. Umeona kuna huduma iko Tegeta pale. Mtu yani eti jamaa ni mwinjilisti eti anachukua beseni kubwa, unakuja unaingia pale, unaweka 30,000 pembeni, unaingia kwenye beseni anakutoa mikosi. Watu wanavua nguo wanabaki na vinguo vya ndani tu, anawaogesha, vitu kama hivyo. Sasa ukiangalia haya mambo yakoje? Kwa nini? Kwa sababu watu wameshageuza dini kuwa biashara, si kwa ajili ya kusaidia watu. Kwa hiyo hii ndio wimbi limekuwa kubwa zaidi na tuko nyakati za mwisho. Pointi yangu ni hiyo tu. Huwezi kuwapunguza hawa watu. Kuwapunguza hawa watu ni sawa sana kusema kuanzia leo kusiwepo na gereza, kitu ambacho hakiwezekani. Gereza litakuwepo, watuhumiwa watapatikana, basi ili mradi dunia ndio inaongozwa hivyo.
Na swali langu lilikuwa linafuata linahusiana na hii miujiza inayofanyika. Hii miujiza wewe ni kweli inafanyika au labda kuna mbinu zingine zinatokea hapo? Kwa sababu tumeona kuna watu wanatokea kabisa kwamba ameenda labda kwa mchungaji fulani amepata gari, amenunua kitambaa akapata gari, huyu kanunua maji baadaye labda akajenga nyumba. Yani kuna vitu fulani ambavyo vimekuwa vikifanyika vinawavuta sana watu kwamba kama mwenzangu alienda pale akanunua kitambaa cha shilingi 1000, sasa hivi kanunua gari na mimi nitanunua. Hii miujiza inafanyika au bado kuna mbinu zingine?
Kila kitu katika dunia kuna positive na negative. Kulikuwa na Abil na Kain. Kuna mwanaume na mwanamke. Kuna vitu hivi duniani viwili, original na fake. Unapoona kuna mitume wa uongo, wako wa kweli. Unapoona kuna manabii wa uongo, wako manabii wa kweli. Unapoona kuna wachungaji wa uongo, wako wachungaji wa kweli. Unapoona kuna wainjilisti wa uongo, wako wainjilisti wa kweli. Kila kitu duniani kuna original na fake. Kwa hiyo miujiza ya kweli ipo na miujiza feki ipo. Ila utofauti unaotokea hapo, miujiza feki imekuwa ina nguvu zaidi kuliko miujiza original. Sasa watu wako which is which, yani wako hapo wana measure kama in the Greek words, wanatafuta ni wapi pa kweli. Na baba yangu waziri aliwahi kunifundisha siku moja, Akaniambia hivi, mwandishi mtata aliwahi kuniambia hivi, watu wengi hawako kutafuta ukweli katika uchache. Watu wengi wapo kutafuta ukweli katika wingi. Yaani mafanikio ya mtu hayahesabiki kwa uchache. Mafanikio ya mtu yanahesabika kwa wingi. Yaani mimi na uwezo wa kununua Range Rover Sport ya mwaka 2024 milioni 900 au bilioni 1.2. Alafu mwingine akanunua Alphard 40.
Yes. Okay. Sawa, kweli.
Akipita barabarani anaonekana tajiri, anaonekana mwenye Alphard 40, bwana cheki tajiri yule mwanangu, migari yote yake ile.
Zinamfuata hiyo.
Zote zinamfuata yeye, afu zote black. Ah, huyu jamaa kweli tajiri. Alafu mimi ninayepita na Range Rover Sport ya mwaka 2024 ya bilioni 1.2. Ah, huyu naye na kigari chake hicho hicho kimoja. Yaani tu kila siku kigari kimoja. Watu hawaangalii thamani ya kitu. Watu wanaangalia wingi wa vitu. Kwa hiyo thamani wanaipa katika wingi, hawaipi katika kitu. Baba yangu waziri alinifundisha hivyo. Kwa hiyo leo hii mchungaji ambaye atakuwa na watu wengi ndo atakayeaminika. Yaani wengi watamuamini kwa sababu ya population alionayo. Na yule ambaye ana wachache, lakini katika wale wachache ana kitu cha kuwasaidia, trust inakuwa ni ndogo. Tufanyeje sasa? Ndo tunapambana liwalo na liwe, tuwapate watu wengi ndani ya nyumba za ibada. Tukitoka hapo tukapambana kuwataka watu wengi katika nyumba za ibada, maana yake focus yetu haitokuwa kuwafundisha kweli ya Mungu, focus yetu itakuwa ni kuwajaza wengi. Na kama focus yetu ni kuwajaza wengi ndani ya nyumba za ibada, basi hata kama watakuja uchi hatutaweza kuwafokea, kwa sababu tunataka wengi wajae. Na wakijaa wengi ndo tunarudi pale pale. Mwanadamu haangalii katika thamani, mwanadamu anaangalia katika nini? Katika wingi. Baba yangu nani amenifundisha hiyo? Baba yangu waziri. Kwa hiyo miujiza feki imekuwa mingi, kwa sababu kama we ni mtumishi wa Mungu wa kweli huwezi kutaka miujiza feki. Kama we ni mtumishi huna tamaa, feki ya nini sasa? Mtu anachukuliwa kaka Mbagala mwisho huko, anaenda kuchukuliwa hata Mtwara, analetwa. Anafika pale anasema bwana shika milioni. Anapewa ufunguo feki, panda pale sema mimi Mungu, baada ya kutumia tu kitambaa cha nabii IPM nimerudi nyumbani nimepata gari. Brother, upate gari kwa kitambaa cha upako?
Basi sio hata miujiza sasa. Kwa hiyo ni deception ya kawaida.
Yani tu, yani kwa akili tu ya kawaida tu kwamba yani kweli upewe yani mimi IPM nije nikupe kitambaa cha upako urudi sehemu upewe gari. Gari inapatikana hivyo? Gari si kanuni brother. Fanya kazi. Fanya biashara. Mungu ni Mungu wa kanuni na hajawahi kuikana kanuni yake. Haya maisha ni kanuni brother. Huwezi kutoka nyumbani huna nguo kwa sababu wewe una mamlaka kwenye nchi. Kanuni haisemi utoke nyumbani bila nguo. Kanuni inasema vaa nguo utoke. Ukitoka bila nguo, hata kama wewe ndo mwenye mamlaka ya nchi, utaonekana chizi kwa sababu umetoka nje ya kanuni.
Okay, kwani kwako hapo hapo pale mtu akitoa kafara hapati hayo magari?
Hapati hapo hapo, akafanye kazi, akafanye biashara. Kinachofanyika ni kwenda kufungua, kuondoa uzito ulio tupo kwenye dunia ya ushirikina. Innal ladhina kafaru min ahli kitabu wal mushrikina fi nari jahannam khalidina fiha abada radhiyallahu anhu wa tupo kwenye dunia ya ushirikina. Kwa hiyo watu wanafanya shiriki, watu wanawazuia watu wasifanye kazi, wanawazuia watu wasitoboe kimaisha. Wako watu wanafanya kazi hawapati fedha, wako watu wanafanya biashara hazikui, wako watu wanapambana, wanamwaga jasho kutaka kunyanyuka kiuchumi, hawanyanyuki. Kwa hiyo tunapofanya vile tunafungua milango ya ibilisi iliyokuwa imefungwa, watu waliokuwa wamewekea vizingiti ili nyota zao zifanyaje, zikubalike, vibali vikubalike, juhudi walizonazo waende wakapambane. Kwa hiyo haina maana kwamba eti mimi nitakuja hapa nikupe mafuta ya upako haya na kupaka mafuta ya upako haya. Ukitoka hapa hii media hii iende iwe juu zaidi ya BBC. Ah, kaka.
Bado nifanye kazi.
Inabidi ufanye kazi kwa bidii, tafuta wafanyakazi wa kutosha, nenda huku, hoji watu, pita, tafuta habari vijijini, kuwa creative, fanya unavyoweza, toa kafara pia baba simulizi, toa kafara.
Okay, wakati tunaendelea hapo hapo, tumeona kuna wachungaji, kuna mchungaji mmoja huyu Dominic anaitwa, yeye anasema injili ya kuhubiri kuhusiana na wewe acha dhambi, acha labda mambo fulani maovu haipo, hataki hiyo, yani haifanyi, ila kuna injili ya kwamba yeye ni kiboko ya wachawi, anakamata wachawi. Injili kama hizo zinafanyikaje?
Hii mimi sitaki kuizungumzia. Kwa sababu huyo ni mtumishi na mimi IPM sipendi kuataki watumishi. Yaani kwenye kitu ambacho nimeavoid ni hicho. Mimi naweza nikamzungumzia mtumishi kwa mazuri, lakini kwa mabaya hapana. Yeyote yule nimefanya hivyo kwenye huduma yangu miaka yote. Mimi huwa natukanwa na huwa na accept watu wakinitukana. Lakini mimi huwa sitaki kumgusia mtu kwenye maisha yake kwa sababu ya hekima Mungu alionipa IPM. Kumzungumzia mtu kwa mazuri naweza, lakini kumzungumzia kwa vitu ambavyo labda vina mashaka kwa watu, mimi mwenyewe nina mashaka kibao ya watu wananiwekea mashaka. Yananitosha. Sasa nikiingia kwenye mambo mengine na kuwa kwangu mimi haija. So no comment katika hilo.
Okay. Lakini basi tuje kwenye nani yenyewe, kwenye injili yenyewe. Kuna injili ambayo unaweza ukawa labda unaenda unawakamata wachawi, kuna labda kuna vitu kama hivyo unaweza ukafanya ili uwe unawakamata wachawi.
Sina elimu nalo katika hilo. Yaani sina elimu nalo katika hilo kabisa.
Hizi kafara tunazosema tunafanya kujilinda, unasema vile vile tunajilinda na ushirikina. Sio labda kwamba kuna mbinu fulani naweza nikafanya kwa ajili ya
Hatufanyi kafara kujilinda na washirikina. Tunafanya kafara ili Mwenyezi Mungu akubali sadaka zetu katika mafanikio. Kulindwa na, unajua iko hivi, naomba nilifafanue hili. Kulindwa mwanadamu na mabaya, hiyo ni kazi ya Mungu aliyoifanya kwa malaika wake. Yaani mimi siwezi kusema Mungu ananilinda. Sasa hivi ninavyozungumza ananilinda yeye. Mimi nasema Mungu alishatoa oda kwa malaika wake wafanyeje? Wanilinde mimi. Mungu ana kazi nyingi brother. Yaani aache kabisa sasa hivi yuko mbinguni, aache kufanya shughuli zake kwamba anamwangalia IPM huyu anaenda Kariakoo, huyu anarudi posta. Rais wetu pale akiwa Ikulu hawezi kutoka nje kusema leo analinda nani? Si ndio?
Shapanga mtu mmoja wewe utapangia wengine.
Yaani system ipo huku ishapa, yani yenyewe na vitu hivi viko, yani viko katika system. Kwa hiyo Mungu mwenyewe ameshaweka system zake. Kuna kurugenzi ya usalama wa taifa mbinguni tunaita Heaven Sea, kurugenzi ya usalama wa taifa ya mbinguni. Kuna majeshi, anasema mimi ni Bwana wa majeshi. Mungu ana majeshi, Mungu ana polisi, Mungu ana kila kitu. Hizi system zote za dunia zimeiga wapi? Zimeiga kwa Mungu. Ndio maana hata ukisoma sheria, hakuna mwanasheria ajui Biblia. Kwa nini? Kwa sababu sheria yote unayoiona inasomwa mahakamani, 70% wamechukua katika nini? Kwenye kitabu cha Agano la Kale. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Mungu mwenyewe ameitengeneza serikali yake mbinguni. Kwa anasema Mungu huwatuma malaika, kitabu cha Zaburi. Mungu huwatuma malaika wasije ukajikwaa ukadondoka. Mungu fanyaje? Huwatuma malaika. So malaika wako ebo kukulinda wewe wakati wowote, mabaya, mazuri, unapotaka kuatakiwa, unapotakiwa kufanyiwa jambo baya, wao wapo kwa ajili ya kufanyaje? Kukulinda. Kwa hiyo ulinzi wangu mimi unategemea na malaika wa Mungu wanaonifanyaje? Wanaonilinda. Na wako pia ambao wanaongeza majini kufanyaje? Kujilinda na majini na viumbe sasa vya ziada. Hawaamini malaika. Sasa hiyo ni topic nyingine, lakini kutoa kafara ni kwa ajili ya kumwomba Mungu juu ya biashara, kampuni. Wewe unataka kufungua sheli eti kwa maombi na maji ya upako, shwa shwa, uwe na sheli. Juzi mimi nimetoka kuombea sheli njia ya Bagamoyo, tumechinja mbuzi 47.
Nimeona utamaduni wa China wao, kuna baadhi ambao hawaamini kabisa kuhusu Mungu, lakini wao hizo kafara kafara wanazifanya sana.
Sasa uone wako mbali au unawafikia China? Kuna nchi inawafikia China? Kafara kaka, fanya.
Wao wana Mungu wa pesa, wana
Haya mambo tusidanganyane, sisi watoto. Watu wazima wanaelewa ninachokiongea, lakini kwa watoto wanaweza wakaona huyu jamaa hivi amekuja kuchafua, kuharibu Ukristo. No, hii ni Biblia. Mimi sizungumzi Qur'ani hapa.
Kwa sababu wanasema huyu alikuwa Muislamu anazungumza Qur'an. No, mimi nazungumza Biblia. Nani ya kuchinja? Ni kanuni hizo. Ukiacha kanuni unapigwa.
Tumeona hata katika hivyo unavyosema kwamba kuna ambao wamekuja feki. Bado hao feki wanawapata watu wengi sana. Tunasikia 2001 kuna mchungaji Kibwetele, yeye aliamua kuwafukia watu chini kwamba wataenda mbinguni. Hivi juzi juzi tunafikiri miaka miwili hivi imepita, Kenya hapo kuna mchungaji ameonekana anatuhuma kwamba alikuwa amefukia watu wake, kwamba aliwadanganya kwamba ufunge mpaka kufa wataenda mbinguni. Watu bado wamekuwa wakijitokeza hata kwenye injili ambazo zina mashaka sasa. Mashaka ya wazi kama hayo ya kwamba labda mtu kiongozi atakunyoa, atafanya nini, atakuogesha, kiongozi wa dini, na bado watu wanaenda wengi sana. Shida ni nao watu nakuta kabla kabisa labda alikuwa ndani ya kanisa, labda alikuwa ndani ya kanisa la IPM. Ni kwamba yule mwalimu kama IPM anakuwa amefeli kumfundisha kwamba neno la kweli likoje na uongo ukoje au nini, kwa sababu hawapati watu waovu kabisa, wanawapata wale watu ambao tayari wana imani, walikuwa wanasali sehemu fulani, wanahamia sehemu fulani, wanafika sehemu fulani, wanahama kwingine, wanafika tena wanahamia kwingine. Imekuwa shida ni wapi? Kwa nini watu wanaamini vitu ambavyo vinaweza kabisa kuonyesha kwa waziwazi kwamba hapa kuna mashaka?
Kwa Tanzania haiwezi kutokea kaka, hii nchi iko macho. Yaani hii nchi iko macho. Unaona hakuna bomu limewahi kuripuliwa labda kwenye soko.
Yes.
Tuwapongeze tu ndugu zetu hawa.
Pande huu tupo vizuri, tunajipaga 100%.
Si ndio? Majeshi yetu, si ndio?
Yes.
Tuyaheshimu majeshi yetu, tuyapongeze majeshi yetu. Unapoona watu wanalala, basi kuna watu hawalali. Basi wako watu ambao wameamua kutolala kwa ajili ya Tanzania. Lakini pia wakati fulani kuna komando mmoja wa JWTZ ambaye ni padri. Nafikiri ushawahi kuiona hiyo issue, si ndio?
Yes.
Kwa hiyo kumbe kwenye ndani ya viongozi wa dini wanaweza wakapatikana makomando. Komando kabisa, yani ni komando wa JWTZ lakini ni padri.
Ndio, namjua yule.
Unamfahamu eh? Kwa hiyo kuna wachungaji pia ni usalama wa taifa. Kuna maaskofu pia ni usalama wa taifa. Kuna manabii ni usalama wa taifa. Kwa hiyo viongozi hawa ni wa dini, lakini pia wana kazi za siri ambazo wanazifanya kuhakikisha taifa liko salama. Na tuna vikundi vyetu sisi vya WhatsApp, magrupu yale ya kitumishi. Kwa tunapoona kuna kitu kinaibuka au imani potofu inayoibuka ya ambayo tunaona kabisa imani hii itapelekea maafa kwa raia wema wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi ya usalama wa taifa ni kukusanya taarifa. Basi zinachukuliwa zile taarifa, zinapelekwa sehemu husika. Kwa bwana, kuna imani imekuja, ile imani hatuna imani naye kutokana na 1 2 3. Na kukumbusha tena, waziri mkuu anasema ulipo tupo. Huwezi kuanzisha kanisa kaka, una watu 10 tu, hakuna afisa hapo ndani. Hii nchi iko salama. Kwa hiyo nikuondolee shaka katika hilo kwamba watatokea watu sijui watachoma watu moto. Kwa Tanzania haiwezi kutokea, kwa sababu hili taifa liko salama na liko macho kweli kweli, na Watanzania ni wazalendo sana, hujawahi kuona wanapoona tu jambo aliko sawa. Yani nafikiri mimi Watanzania wote ni usalama wa taifa. Yani mimi nasemaga hivi, nasema Watanzania wote ni usalama. Huwezi kufanya jambo ovu mtu asiende kulisema. Sio umbea, ndio utamaduni ambayo wamekuwa nayo miaka yote. Wanapoona tu jambo aliko sawa, wanatoa ushirikiano mzuri. Na ndio maana tumeendelea kutoa elimu kwa raia ili waendelee kulipenda jeshi lao, wapende kupenda majeshi yao. Wanavyozidi kuyapenda majeshi yao ndio wanafanyaje? Wanarahisisha kazi za uhalifu kuweza kupungua katika nchi na katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo nikutoe shaka katika hilo.
Sawa, hilo shaka nato, lakini na hawa watu ambao wanakuwa wanawafuata watumishi ambao kidogo inakuwa kama kuna mashaka ndani, nini kinachokuaga shida na wanakuwa wanahamahama?
Jibu lako ni hivi. Jibu lako ni hivi. Mtu akiwa anaumwa ukamwambia mavi ya punda haya yatakuponya ugonjwa wako, bro, atakula. Ndio maana profesa wa chuo kikuu ana uwezo wa kupanda juu ya kaburi akaambia vua nguo, akavua bila kusita, kwa sababu ni profesa kweli wa chuo kikuu, lakini kuna jambo limemfika ambalo uprofesa alionao hawezi kusolve hilo jambo. Basi huyu mganga wa darasa la 7 atamuendesha anavyotaka. Tunakuchanja kwenye ulimi, sawa, profesa anaitikia. Vua chupi, profesa anavua chupi. Geuka, profesa anageuka.
Peleka mguu mbele, profesa anapeleka mguu mbele. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu anapokuwa na jambo ambalo hana uwezo wa kulisolve, yuko tayari kufanya kitu chochote. Lakini namba mbili, tuwapatie majibu hawa watu. Unahangaika huku, unahamia kanisa hili, unahamia kanisa hili, wanatafuta majibu. Huwezi ukahangaika tu bila kama una majibu unahangaika ili iweje? Umekaa kwenye kanisa unasali, yale ambayo unayatamani kuyaona unayaona, unaotamani kuyapata unayapata, utahangaika kwa nini? Namba tatu, wanatumia nguvu za giza, wanatumia mivuto ili kujaza watu wafanye mambo yao. Haina maana kwamba watu wote wanaojaza watu wanatumia hivyo, lakini kwa asilimia kubwa wanatumia nguvu za giza. Fanya makafara, wanatoa watoto, wanawafanya misukule, yani wana maagano makubwa kuvuta hao watu. Afu wakiwavuta, target yao ni nini? Ni kuwasaidia. Wanawavuta, target yao ni kuwapiga pesa. Kesho na kesho kutwa wananunua ndege, wanajenga mahoteli, wanakuwa na maisha makubwa. Maskini wale wanabaki vile vile. Mpaka wanakuja kuzinduka tayari jamaa kashakuwa bilionea.
Ikitokea mimi nafanya hayo yote, lakini wale watu wakija sasa kwangu, wao wanakuwa wanamtumainia sana Mungu, wanaacha madhambi, si nitakuwa nimesolve sehemu fulani?
Utakuwa umesolve kwako au kwao?
Kwao.
Unajua swala la watu kuja kwako alafu wewe unatumia uchawi, unawalagai, unawatapeli, unawafanyia ubaya, wale watu wanaokuja kwako hawawezi kwenda motoni. Wewe ndio unabeba dhambi zao. Very clear. Yaani wewe ndio unabeba maovu yao, kwa sababu maandiko yanasema Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa, sio wanaangamia. Hapa kidogo wanapendaga kuchanganya hili neno, sio wanaangamia, wanaangamizwa. Kuna utofauti wa kuangamia na kuangamizwa. Kuangamia ni kuona kabisa bangi nikivuta naweza nikavua nguo mwenyewe. Hiyo ni unaangamia. Yaani mwenyewe unajua lakini unaangamia. Kuangamizwa ni mtu anakuja anakuambia hii bange ukila unaweza ukasoma hadi kesho, yaani unakuwa una akili zaidi na hali hujui, hiyo unaangamizwa. Kwa watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo wewe kama umeamua kuwaangamiza kwa sababu ya kutokuwa na maarifa, wao kutokuwa na maarifa ya kutosha kwenye kulijua hilo ambalo wewe unalisema, maana yake wale watakuwa hawana hatia, wewe ndio utakuwa una hatia. Ndio maana siku ya mwisho maandiko yanasema watakuja kwangu, anasema Bwana, Bwana, nilifanya miujiza, nilikuwa na watu wengi. Kwa hiyo kuwa na watu wengi sio tiketi ya wewe kwenda mbinguni. Kujaza watu kwenye makanisa, kujaza watu kwenye mikutano, kujaza watu katika masemina, kujaza watu katika maeneo mbalimbali ya makumbi sio tiketi ya wewe kiongozi wa dini kwenda mbinguni. Moto utakuhusu kama kawaida. Ndio maana nasema utafika kwangu nitakwambia ondoka ewe muovu. Kwa lazima uwe mtakatifu kwanza, wewe unayewaongoza hao watu unaotaka wawe watakatifu. Yeah.
Sawa, tumeongea mengi sana. Labda kama kuna neno la mwisho hapo unaweza kumalizia tunapomaliza kwa watu ambao wanatazama.
Mungu awabariki watu wote mnaotuangalia, na nishukuru pia Simulizi Zone kwa kuja kunihoji na kushare hizi habari ambazo nimeshare na wewe. Kwa hiyo endelea kufuatilia Simulizi Zone ili kuweza kupata update katika mambo mbalimbali. Lakini pia niwashukuru Watanzania kwa kuendelea kuitunza amani ya taifa hili. Namshukuru Mheshimiwa Rais na viongozi wote wa serikali kwa kuendelea kutupa amani. Tunashukuru, amani ni kitu muhimu sana. Lakini pia nachukua nafasi hii kuyapongeza majeshi yetu ya Tanzania, kumpongeza IGP Wambura. Mungu akubariki sana IGP, unafanya kazi nzuri, nchi iko salama, utulivu uko salama mpaka sasa. Wewe pamoja na ma RPC wote, makamishna wote, ma ASP wote, ma RTO wote, ma OCD wote, ma inspector wote, mapolisi wote, wapelelezi wote. Lakini pia niwashukuru mkuu wa majeshi ya wananchi JWTZ kwa kuendelea kufanya kazi nzuri kulinda mipaka ya Tanzania. Tumeona kulikuwa na ghasia kidogo mipaka ya Msumbiji, lakini hali imekuwa shwari. Nashukuru sana kwa kufanya kazi nzuri hiyo na kupongeza sana kwa kuendelea kufanya kazi nzuri. Niwapongeze wanajeshi wote wa JWTZ, niwapongeze makomando wote wa JWTZ, nawapa saluti kwa kazi nzuri mnaifanya kulinda mipaka, kuhakikisha Tanzania iko salama.
Lakini pia nipongeze Kurugenzi ya Usalama Taifa, bosi mkubwa, mkurugenzi wa Usalama Taifa na watendaji kazi wote wa kurugenzi hii ya Usalama Taifa kwa kuendelea kufanya kazi. Tanzania iko salama kwa sababu jicho lenu mmeligeuza kuwa kamera kwenye kila eneo, wilaya, kijiji, wilaya, tarafa, hata mkoa na nchi kwa ujumla. Niwapongeze Kurugenzi ya Usalama Taifa kwa kufanya kazi. Lakini pongezi zangu pia ziende immigration, kuanzia kamishna wa immigration, wafanyakazi wote wa immigration. Mmekuwa mkitenda kazi nzuri, mkitoa ushirikiano kwa Watanzania. Kulikuwa na malalamiko mengi sana kwa Watanzania kupata pasipoti kutokana na usumbufu ambao ulikuwa hauna maana yoyote. Ili uwe Mtanzania lazima uwe na pasipoti ya Tanzania, ni moja ya kigezo cha wewe kuwa Mtanzania. Lakini pia wamekuwa wakitamani kusafiri kufanya biashara katika nchi mbalimbali. Mmeonyesha ushirikiano mzuri sana kwa raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwapatia passport, lakini pia kuwapa elimu ya uraia. Mmekuwa mkifanya kazi nzuri. Kwa hiyo tunapongeza jeshi hili la immigration. Lakini pia bila kusahau jeshi la magereza likiongozwa na kamishna Bwana Ramadhani. Na kupongeza sana kamishna, wewe pamoja na watu wote mnaofanya kazi katika jeshi hili la magereza. Mmekuwa mkifanya kazi nzuri sana, kazi njema sana. Kwa kweli inaonekana, na Mungu awabariki, aendelee kuwapa afya njema, jeshi la magereza liweze kuwa bora, kuhakikisha kwamba linafanya kazi nzuri bora zaidi. Lakini kipekee nimshukuru pia Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Daktari Samia Suluhu Hassan. Ana msemo wake ambao mimi sasa nimeuchukua, unasema annasi shahidillah, kwamba watu ni mashahidi wa Mungu, na mimi moja ya watu, na mimi IPM ni mtu pia. Nakupongeza Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuwa jasiri, kufanya kazi nzuri, njema, bora na ya kisasa. Mungu asikuache. Siwezi kukuombea upate pesa, tayari una pesa. Na kuombea tu Mungu akupe afya njema, Mungu akuongezee hekima, busara na maarifa kuliongoza taifa letu ili tuweze kufikia katika mustakabali ulio sahihi. Pongezi zangu za mwisho ni kwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimpigie saluti kwanza. Mungu akubariki sana. Huyu ndo mwanamke wa kwanza toka Tanzania iwepo kuwa rais wa mabunge yote dunia nzima. Sio mabunge ya Afrika, dunia nzima. Imagine. Mtu mkubwa kiasi gani huyu mtu. So Mungu amekuinua sana dada yangu. Mungu akubariki na kupongeza kwa kuwa spika mzuri. Watu wengi wanajifunza kutoka kwako. Wanawake wengi wanajifunza kutoka kwako juu ya dunia na kuangalia. Kwa hiyo tunakupongeza sana Spika Dr. Tulia Ackson kwa kazi nzuri bora unaoifanya. Mungu akubariki. Ombi langu kwako, Mungu akuongezee maarifa zaidi, ubusara, ubunifu ili kuendelea kutekeleza majukumu yako. Mungu akubariki. Na washukuru watazamaji wote wa Simulizi Zone mliokuwa mkitufuatilia. Mungu awabariki. Mimi naitwa Prophet IPM. Asante.
Asante.